Ripoti kutokea Arusha leo Januari 18, 2017 zinatoka mahakamani ambapo mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema na mke wake Neema Lema wamesomewa maelezo ya awali ya kusambaza ujumbe wa kuudhi kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Wakili wa serikali Alice Mtenga ameieleza mahakama kwamba wameandaa mashahidi watano na watakuwa na vielelezo ikiwemo simu ya mshtakiwa. Inadaiwa Agosti 20 mwaka 2016 washtakiwa wote kwa kutumia simu ya mkononi waliandika ujumbe mfupi na kutuma kwa mkuu wa mkoa wa Arusha unaosema karibu tutakudhibiti kama Arabuni wanavyodhibiti mashoga. Mshtakiwa ambaye ni mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema amekana tarehe ya kukamatwa na kumtumia ujumbe huo wa kuudhi mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Wakili wa mbunge Lema John Malia amesema wameweka pingamizi la maandishi kutokana na kuwepo kwa upungufu katika hati ya mashtaka. Hakimu anayesikiliza hiyo kesi John Baro ameahirisha kesi hadi Februari 3 ambapo pingamizi hilo litasikilizwa. Lakini pia mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema amesomewa shtaka la kuhamasisha watu kufanya kusanyiko lisilokuwa na kibali kupitia mtandao wa kijamii. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Bernard Nganga amepanga kutolea uamuzi mdogo kuhusu hoja iliyotolewa na upande wa mshtakiwa kuhusu kesi hiyo kuhamishiwa katika mahakama ya kikatiba yenye majaji watatu.